إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya hutuba yetu ya leo tutazungumzia kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nimeamua nizungumzie maudhui hii kwa sababu ya umuhimu wake na katika zama tulizonazo. Sote tunaishi katika zama ambazo zimejaa changamoto nyingi, na ni changamoto za kila aina ambazo zinatukabili. Wote tuliomo humu ndani ni mafakiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika aya niliyoisoma, ya ayuhan nas, enyi watu, antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ni mafakiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu huwal ghani, Mwenyezi Mungu ndio mkwasi na ndio tajiri. Na katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajasema antumul masakin, bali antumul fuqara. Maskini ni yule ambaye ana chanzo cha kupatia riziki, hali yake ina unafuu kidogo, anahitaji tu apate msaada afikie katika yale malengo yake. Inawezekana ana uhakika na mlo wake wa siku, siku mbili, siku tatu. Lakini fakiri ni yule ambaye ni hohe hahe kabisa, hana chochote, hajui aendapo. Na Mwenyezi Mungu alivyochagua jina hili kutuita sisi, alikuwa na maana yake kutuonyesha kwamba sisi ni mafukara, hatumiliki chochote bila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tunamhitajia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila kitu. Tunamhitajia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika afya zetu. Huwezi ukaringa na kujidai kwamba una afya nzuri kwa sababu unakula vizuri na unafanya mazoezi. La hasha, ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka uwe na afya hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye atujalie tuwe na watoto, tuwe na mali, tuwe na pumzi. Kila ulichonacho ni sababu yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio amekujalia ukipate. Na hakuna hata mmoja miongoni mwetu hapa msikitini na sehemu yoyote ambaye anaweza akanyanyua mkono akasema ana la ahtaju ila Allah, mimi simuhitaji Mwenyezi Mungu. Hakuna, isipokuwa ni mtu jahil mwenye kibri. Lakini kila mtu anaitwa ni mwanadamu anamuhitajia Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe tajiri, awe maskini, awe mzima, awe mgonjwa, katika hali yoyote, kila utakayemuuliza atakwambia nina matatizo yangu, nina changamoto zangu, nina shida zangu. Kila mwanadamu ana shida yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu huwal ghani, Mwenyezi Mungu ndio tajiri, ndio mwenye uwezo wa kutatua matatizo yetu na sio wanadamu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kuna tofauti gani kati ya kumshtakia Allah na kumwomba Allah? Kumwomba Allah ni daraja, kumshtakia Allah ni daraja ya juu zaidi. Ni kumlilia Mwenyezi Mungu, kupeleka mashtaka yako kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, bila wewe hili siliwezi.
Ni daraja ya juu ya dua yenye kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu, yenye kukuonyesha kwamba wewe ni fakiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wanachuoni wanasema dua yenye mashtaka ndani yake ndiyo inayojibiwa haraka kuliko dua isiyokuwa na mashtaka. Na ndivyo tulivyofundishwa na mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Nabii Ayuba alayhi salam, mtume aliyosifiwa kwa subra, mfano bora wa subira, tunafahamu kisa chake. Aliugua miaka mingi mpaka mwili ukawa unaoza, mpaka watu wakawa wanamkimbia, akafiwa na watoto wake wote na akafilisika baada ya kuwa na mali. Watu wanamfuata wanamwambia, ya Nabii Ayub, wewe ni mtume wa Allah, mlilie Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu. Anasema ana astahi, mimi naona aibu. Allah amenipa afya miaka yote, amenipa watoto mpaka wamekuwa, amenipa mali nyingi, leo amenipa mtihani kidogo, tunamlilia Mwenyezi Mungu. Alikuwa na falsafa yake ya kuona aibu kumlilia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akamwacha katika hali kama ile ile mpaka alivyokuja kutanabahi, hali inazidi kuwa mbaya, ndio akanyanyua mikono yake usiku na kusema wa Ayuba idh nada rabbahu. Kumbuka pale Ayub alipomuita, sio kumuomba, kumuita Mola wake, anni massani yadhur, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nimeshikwa na madhara na maradhi, wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mwingi wa rehma, niondoshee maradhi kama haya. Baada ya kusafa miaka mingi, hatimaye akamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu anasema pale pale, fastajabna lahu, tukamuitikia kilio chake, fakashafna ma bihi min dhurrin, tukamuondoshea madhara aliyokuwa amempata, wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum, tukamrudishia na familia yake na mali zake zote, rahmatan min indina, hii ni rehma inayotoka kwetu, wa dhikran lilabidin, na ni ukumbusho kwa wenye kutaka kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Ayuba alayhi salam, pamoja na subra zote alizokuwa nazo, lakini kama asingemlilia Mwenyezi Mungu asingetoka katika hali kama ile. Alishtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuelewa kwamba siwezi kutoka katika hali kama hii isipokuwa atakayeweza kunitoa hapa ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Nabii Zakaria alayhi salam katika Qur'an, Zakaria alayhi salam amefikia katika umri wa uzee miaka 70, mke wake tasa, anafikiria mustakbal wa da'wa katika nchi yake. Nani atakayerithi da'wa yake? Nani atakayeeneza neno la tauhid? Ndio akakumbuka wa kumlilia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Miaka 70 na mke wake ni tasa. Mwenyezi Mungu amerekodi, anasema wa Zakaria, nakumbukeni pale Zakaria, idh nada rabbahu, alipomwita Mola wake, sio kumwomba, alipomlilia Mola wake, Rabbi la tadharni fardan, ewe Mwenyezi Mungu usiniache peke yangu, wa anta khairul warithin, na wewe ni mbora wa wenye kurithisha. Nipe mtoto, naomba nipe mtu atakayerithi dawa hii. Fastajabna lahu, Mwenyezi Mungu anasema pale pale tukamwitikia. Wa wahabna lahu Yahya, tukampa kijana anaitwa Yahya. Wa aslahna lahu zawja, na tukamponesha mke wake kutokana na utasa. Innahum kanu yusari'una fil khairat, kwa sababu familia hii ilikuwa iko mstari wa mbele katika kufanya mambo ya kheri. Wayad'unana, na wanatuomba, raghaban wa rahaban, kwa matamanio na kutuogopa. Wakanu lana khashi'in, na kwetu walikuwa ni wanyenyekevu. Miaka 70 mke tasa, lakini baada ya mashtaka Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia kupata watoto. Ndugu zangu, wale ambao wako katika ndoa na Mwenyezi Mungu hakuwajalia kupata watoto, hakuna dua nyingine zaidi ya hii, hakuna dawa nyingine zaidi ya hii. Hangaika mahospitali, jitahidi, fuata asbab, lakini mwisho wa siku mshtakie Allah subhanahu wa ta'ala, na wallahi Mwenyezi Mungu atakupa kama alivyowapa mitume wake, ukifanya kwa khushu na unyenyekevu na kutambua kwamba hakuna anayeweza kukusaidia zaidi ya Mwenyezi Mungu. Basi dua hii ni dua yako ndugu yangu Muislamu, ili uweze kupata kizazi chenye kheri na wema. Nabii Yaqubu alayhi salam, Tunafahamu kisa chake, alimpoteza mtoto wake kipenzi ambaye ni Yusuf alayhi salam, lakini baadaye tena akaja akampoteza Binyamin mtoto wake mwingine mdogo. Huzuni ikamshika mpaka macho yakaingia ukungu kwa sababu ya kulia usiku kucha, stress, hana raha, hali vizuri, anawafikiria watoto wake wawili. Lakini mwisho Allah akamzindua kwamba anayetakiwa kushtakiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wake akamwambia, baba yetu utazeeka, utakufa bure, kazi kumkumbuka Yusuf mpaka leo, msahau, unajizeesha, unajifisha, unajiumiza. Akasema, qala innama ashku bathi, hakika mimi namshtakia Mwenyezi Mungu bathi, huzuni yangu ya joto iliyomo ndani ya moyo wangu, wa huzni, na stress zangu, namshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, na ninajua yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye nyinyi hamyafahamu. Kwa hiyo Nabii Yaqub alayhi salam alimshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala stress zake na huzuni zake, kwamba watoto wangu, ya Allah, watoto wangu wawili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaleta wote wawili na wakiwa katika nafasi kubwa sana katika nchi waliokuwa wakiishi. Kwa sababu ya nini? Shakwa, kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mwaka unaitwa mwaka wa huzuni, mwaka ambao alikufa mke wake kipenzi Bi Khadija radhiyallahu anha, akafa ammi yake Abi Talib ambaye alikufa katika ukafiri. Ule mwaka ukaitwa mwaka wa huzuni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam duniani sasa hivi anahisi hakuna wa kumnusuru, wa kumliwaza, wa kumtetea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka akaenda Taif kutafuta sapoti. Taif yaliyompata Taif yalikuwa ni makubwa zaidi. Mji mzima wa Taif umewatayarisha vijana na wenda wazimu, wanampiga mawe, wanamtupia maji machafu mpaka miguu yake ikatokwa na damu. Huzuni juu ya huzuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda katika bustani, akakaa chini ya mti, akaona hakuna wa kumlilia isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema, ashku ilaika Allahumma ilaika ashku ilaika dha'fa quwwati, ewe Mola wangu mimi nakushtakia udhaifu wa nguvu zangu, wa qillati hilati, na sina ujanja tena kwa hapa, wa hawanu ala nnas, na dharau za watu juu yangu, anta arhamur rahimin, wewe ni mwingi wa kurehemu, ila man takilni, unaniachia nani katika hii dunia? Mpaka mwisho wa mazungumzo yake. Kanyanyua mikono akimlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana wake alikuwa anamsaidia, anasema kilemba kinaanguka, anakishukua, anamwekea kwenye mabega, anaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu na kulia. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi katika mji wa Makka usiku kwa wiziwizi, kwa kuogopa, na Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma Jibril alayhi salam kwenda kumchukua katika safari ya Isra na Mi'raj. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Mwenyezi Mungu anamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari nzuri kwenda kuona alama za Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kumliwaza, kumpa nguvu kwa dua na shakwa aliyoitoa pale alipopigwa na watu wa Taif. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tunapopatwa na majanga na matatizo na mapigo ya dunia, hakuna wa kumlilia zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nyanyua mikono kwa Mwenyezi Mungu, mlilie, shtakia kwa Mwenyezi Mungu kwa shida zako, na wallahi Mwenyezi Mungu ataisikia shida yako. Usiombe dua, mlilie, mshtakie Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Aisha radhiyallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, imesimuliwa katika Qur'an, alisingiziwa zina na wanafiki katika mji wa Madina. Uzushi ukaenea, ukasambazwa na watu wenye kueneza uzushi wajanja kwa kuzungumza, mpaka ikafika katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikafika hakuna anayemwamini tena Aisha kwamba anasema ukweli. Wote wameshaamini kwamba Aisha amekosea, ni binti mdogo, amekosea, amefanya zinaa. Anasimulia Aisha, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia siku moja nyumbani kwetu, akanambia, ya Aisha, qad balaghani anki kadha wa kadha, nimepata taarifa zinazokuhusu wewe kadha na kadha.
In kunti baria, kama wewe ni mkweli unasingiziwa, fasayubriuki llahi, Mwenyezi Mungu atakusafisha katika uchafu huo. Wa in kunti almamti bidhambi, lakini ukiwa umeteleza ukafanya dhambi, fastaghfiri lillahi watubi ilaihi, basi taka msamaha kwa Mwenyezi Mungu na tubu kwake. Subhanallah. Inamaanisha nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe hajui kwamba kweli au sio kweli. Kama sio kweli Mungu atakutakasa, kama ni kweli tubu. Aisha akamgeukia baba yake akamwambia, ya aba, mjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam umenileaje? Mzee Abubakar akasema, ya Aisha, hata sijui nimjibu nini, sijui nimjibu nini, yani sielewi ni kweli au sio kweli. Akamwambia mama, mjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake akasema, ya binti, sijui nimjibu nini, sina jibu. Watu wote wamefikia sehemu wanaamini. Bi Aisha radhiallahu anhu akasema, laqad sami'tum bihadha alhadith, hakika nyinyi mmesikia hadithi hii. Istaqarra fi anfusikum wa sadaqtum bihi, imeingia katika nafsi zenu na mmeisadikisha kwamba mimi nimefanya zinaa. Nikisema nimefanya mtaniamini, nikisema sijafanya hamtoniamini. Mimi sina cha kuambia, sina cha kuambia isipokuwa kama alivyosema baba yake Yusuf alayhi salam pale alipopatwa na matatizo, fasabrun jamil, subira ni jambo zuri, wallahu almusta'anu ala ma tasifun, namtaka Mwenyezi Mungu msaada kwa haya mnayo yasema. Tukio hili lilikaa siku 29, aya haikuteremka. Alipolia Aisha na kumshtakia Mwenyezi Mungu kwamba Allahul musta'an, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kutakwa msaada katika hali kama hii, pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akabadilika. Pale pale Jibril alayhi salam amekuja na aya katika surati Nur, na sura nzima inazungumzia kisa cha Aisha radhiallahu anha kwamba hakuhusika na waliohusika ni wanafiki, ni kikundi cha wanafiki. Allah alimtakasa wakati gani? Alipomshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe ndugu yangu ambao unadhalilishwa, unasingiziwa, unatukanwa, unakashifiwa, unawekewa hila na mitego, jina lako liharibike, mshtakie Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hakuna atakayekusafisha zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amka usiku, swali, mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale yanayokusibu. Ndugu zangu Waislamu, kisa cha mwanamke anaitwa Khawla, Qur'ani ilishuka kwa ajili yake. Huyu mama Khawla binti Thalaba, mtu mzima, amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muda ambao watu hawaji. Aisha akataka kujua ana shida gani. Yule mama akamwambia, ya Rasulullah, nataka nikunong'oneze, ni jambo la siri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sogea. Lakini Aisha naye akawa anasikiliza, anataka apate elimu, kitu gani kinazungumzwa pale. Aisha hakupata kitu, sauti ya chini ya yule mama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno aliyomwambia, anamwambia ya Rasulullah, hakika mume wangu alinioa nikiwa binti mdogo, nimemzalia watoto wengi, nimemhudumia mpaka sasa hivi nimefika, nimekuwa mzee na yeye mzee. Amesahau fadhila za maisha yetu, amenitamkia maneno kwamba wewe ni kama mama yangu, wewe sio mke wangu sasa hivi, wewe ni kama mama yangu tu. Kwa Waarabu ni neno la kashfa kubwa sana, ni talaka. Baada ya miaka yote hii ananiambia maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia subiri ya Khawla, subiri, innahu ajuz, innahu ibnu ammik, mtoto wa ammi yako mzee, subiri, subiri. Khawla haiji, subiri vipi? Nitasubiri vipi? Pale pale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua mikono juu, akamwambia ya Allah, ya Allah, kaanza kumshtakia. Subhanallah, haikupita dakika Jibril alayhi salam huyo hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anateremsha sura inayosoma Qur'ani inayosoma mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anasema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, hakika Mwenyezi Mungu amesikia kauli ambayo Ya huyo mwanamke anayejadiliana na wewe kuhusiana na mume wake. Aisha hakusikia, yuko karibu kabisa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakusikia. Mwenyezi Mungu mbingu ya saba na Mtume Jibril, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah, na huyu mwanamke ameshtakia kwangu. Sio tunajadiliana, amenishtakia. Watashtaki ila Allah, amenishtakia kwangu. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Mwenyezi Mungu anasikia mazungumzo yenu mnayozungumza. Inna Allaha sami'un basir, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kuona. Mwanamke maskini ambaye anaamka hata riziki nyumbani kwake hana, nguo aliovaa kutoka pale kwake kwenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameazima kwa jirani, lakini Allah amemchukulia kwa uzito mzito sana. Kwa sababu gani? Shakwa, amemshtakia Allah subhanahu wa ta'ala. Ameteremsha Qur'an inayosomwa mpaka siku ya Kiyama kwa sababu ya Khawla. Kwa nini? Alielewa hakuna wa kumshtakia isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kila mtu amshtakie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika yale yanayomsibu. Usimshtakie binadamu mwenzako, hawezi kuwa na msaada kama Allah subhanahu wa ta'ala. Bali ukimshtakia Mwenyezi Mungu atamtuma huyo binadamu mwenzako aje akusaidie wewe bila yeye mwenyewe kupenda. Kwa sababu gani? Umemshtakia mfalme wa wafalme. Ndugu zangu, nimalizie kisa cha mwisho cha daktari mmoja anaitwa Dr. Hisham. Huyu ni daktari yuko Syria. Ni daktari bingwa wa maradhi ya watoto wadogo katika upande wa moyo, na ameandika maelezo katika kumbukumbu zake katika kitabu chake, katika mambo yaliyomuathiri sana wakati akifanya kazi yake na yaliyomfanya abadilishe mpaka mtazamo, ni kisa hichi. Anasema amepangiwa kwenda kufanya operation nchi ya Jordan karibu na Syria. Wagonjwa wanamsubiri kule. Amesafiri na ndege ndogo, lakini wakati wako njiani mvua kali yenye radi kali sana ikafanya ile ndege ishindwe kuendelea, ikatua katika kiwanja cha ndege karibu na Jordan. Akashuka akaanza kulalamika, mimi bwana nina operation za watu, uhai wao unategemea mimi kufika pale. Sasa tutaondoka muda gani? Akamwambia tuwezi kuondoka shekhe, hii ni hatari kubwa sana. Kama una haraka sana kodisha gari nenda, hapa zimebakia kama kilomita kadhaa tu, masaa matatu tu unaingia Jordan. Kweli akatafuta gari, akakodisha gari, akaondoka. Wamefika njiani, mvua imezidi kuwa kubwa, hawaoni mbele. Wakaingia katika sehemu kama kakijiji kidogo hivi, wakakuta kuna nyumba fulani taa inawaka, wakasema tukapaki pale. Kwa hiyo wakaenda mpaka pale, wakapaki nje. Akashuka hata atafute sehemu ya kujisaidia au nini. Kagonga mlango, akasikia sauti ya mama inamkaribisha, tafadhali, karibu. Kaingia kwamba kuna mgeni amekuja, sema karibu karibu, ingia sebleni. Akaja bibi mzee kabisa, kumuona ni mgeni, akamwambia sipumzika, hali ya hewa sio nzuri sana. Akamletea matunda, lakini wakati yuko pale anasikia kilio cha mtoto chumbani, mtoto mdogo analia kutoka chumbani. Yule mama anakwenda kumhudumia, anarudi kumhudumia mgeni wake. Akamwambia, mbona mtoto analia nini? Akamwambia anaumwa, huyu ni mtoto yatima, ni mtoto wa marehemu kijana wangu, amezaliwa na matatizo katika moyo, nimemhangaikia sana, nimekwenda mpaka Damascus, nimekwenda mpaka kwa huyo Dr. Hisham, nimekuta mtu wa safari, foleni ndefu, gharama kubwa, nimerudi. Kazi yangu mimi kila usiku kucha ni kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama naweza nikamuona, sema karibu. Kaingia kamwangalia, kampima, kachukua vifaa vyake kwenye gari alivyokuwa navyo, kaja ndani, kaona tatizo dogo la mshipa unaopeleka damu kwenye moyo una matatizo. Kamsaidia kadri anavyoweza, akamwachia na vidonge. Mama anamuuliza, wewe nani? Anambia mimi Dr. Hisham. Subhanallah. Wewe Dr. Hisham? Asema mimi Dr. Hisham. Allah Subhanahu wa Ta'ala amenitoa aliponitoa huko kwa sababu ya mashtaka yako na kilio chako cha usiku. Allah amenileta mpaka katika nyumba yako kwa ajili ya kumtibu mjukuu wako. Niambie ulikuwa ukifanya nini? Yule mama anasema wallahi doktor, nilikuwa silali usiku kumwomba Mwenyezi Mungu, kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Aniokolee mjukuu wangu huyu pekee aliyobakia. La haula li wala quwwa, sina hila wala sina nguvu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio dua yangu nilikuwa nikimwomba, na Allah subhanahu wa ta'ala amekuleta mpaka nyumbani kwangu bila haula wala quwwata minka, bila ujanja wala jambo lolote kutoka kwako. Hii ni qadari Allah subhanahu wa ta'ala. Dr. Hisham anasema katika maisha yake ya udaktari hajawahi kuona operation au kazi aliyoifanya yenye faida kuliko ile ya kumtibu yule mtoto. Kwa nini? Ametumwa directly na Allah subhanahu wa ta'ala, na address na nyumba na kila kitu, akafanye kazi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Inawezekana zingine zilikuwa kazi za mishahara, lakini ile ilikuwa ni kazi aliyotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.